Leo makundi yako mengi, mtu kubainikiwa na watu, sio kwamba hawajasoma, hata wa makundi mengine wapo watu wamesoma, kwa maana kwa maarifa tu wamekuzidi, imebakia taufiki ya mtu kuongozwa katika nini, usawa. Lakini inawezekana mtu akajua tafsiri, akajua kadha, akajua lugha, akajua hiyo, afu mtu wa batil ikatatiza. Fayara albatila haqa, akaiona batili kuwa ni haki, wal haqa batila, na akaona haki kuwa ni batili. Wa idha raa alhaqa batilan tajannaba, haki akiona ni batili ataiacha, kumbe ndio haki. Wa idha raa albatila haqqan faala, na batili akiona ndio haki ataifanya. Kwa hiyo utakuta anafanya batil akiona kwamba ni haki, ameacha haki akiona kwa ni nini, batili. Kwa hiyo munharifuna wako hivyo, watu wa bid'a wako hivyo, kwa sababu wao batili wameiona nini ni haki, na haki wameiona kwamba nini batil. Leo mtu wa sunna anaweza kutuhumiwa kwamba amswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati ndo akthar salatan linnabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wa sunna ndio wanamswalia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika mazungumzo yao ni Qur'an na nini na hadithi, kalamu salaf. Hapa tumemtaja mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia? Mara nyingi tu. Sasa katika bid'a utamswalia Mtume kwa lipi sasa? Wao wakachukua kitendo cha kukusanyika mara moja kwa mwaka, imewashinda Ahlus Sunna wanaswalia mwaka mzima katika hadithi zao, katika durusi zao, kwa sababu tunasoma hadithi sisi mwaka mzima. Tunasoma hadithi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi tunasoma mwaka mzima, mwaka wa masomo tunasoma hadithi, lakini sisi hatumswalii. Wao mara moja tu kwa mwaka, tena ya urongo urongo. Wao wakasema wanafanya nini? Wanamswalia. Na wakati wamekaa vizuri kabisa, tena msikitini mmekaa, malaika wanateremka, watu mnakumbushana ilmu, sakina, pana utulivu kabisa. Tena inasoma Bukhari, kitabu ambacho asahu kutubi alhadith. Haya, nyinyi mwasoma kipi chenu? Barazanji. Sasa nyinyi mna akili za vipi? Yaani sisi tunasoma Sahih Bukhari hatumswalii. Wewe unasoma Barzanji ambayo kuna ya urongo na kweli. Hii itifaki ya umma kwamba ni kuna hadithi sahihi. Barzanji kuna itifaki kwamba aliyosema yote sahihi. Naam. Ya urongo yako wazi, tena urongo na kuchekesha pia, maana kuna urongo mwingine uchekesha, kuna urongo na ukachekesha urongo mwingine pia, sababu urongo na ukachekesha pia. Na labda papa walipeana habari nyangumi baharini kwamba mtume mzaliwa, Yesu utacheka mtu bure. Tembo walipeana na simba habari. Sasa ni mambo ya urongo tu hayo. Kama watabasharat alwuhushu almashariqi walmagharib, alwuhush wanyama wakali walipeana bishara, wadawabu albahariya, na samaki baharini pia. Lakini uono au cheki hapo mtu, si mnaona mmeshacheka? Ndio nikawaambia kuna urongo na wachekesha. Sasa alafu sisi hatumswalii, nyinyi mnataja mpaka uono ndani, chafi pia wamo, nani wamo pia, nyinyi pia mnaswalia. Kuna watu wana dhulma namna hii. Lakini kwa nini? Raau albatila haqa, batili miona nini? Ni haki, wakaichukua. Warau alhaqa batila, wakaiona batili kuwa ni nini? Haki, wakaichukua, wakaiona haki kuwa ni batil, wakaiacha. Kwa hiyo nyinyi wajibuni kama hivi, kama mwaka mzima mimi ninasoma Sahih al-Bukhari, kila hadithi nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila hadithi, na mwalimu akisomesha kikariri na mimi namswalia pia. Je, wewe mistari ile unamswalia mara ngapi? Maana asome mwanzo mpaka mwisho mtu. Hii moja unaswalia, hii moja unafanyaje sio? Wafanyaje? Hapo unaweza kukuta kukusanya watu wengine, watu hawaswali swala tano hapo. Hapo kuna mtu anahirizi. Hiyo swala hiyo hiyo wanakusanyika hiyo. Kwa sababu hizi shughuli kubwa zote kuna watu wanapatikana, kuna mtu anaifunga mvua isinyeshe, lazima awepo pale. Kuna mtu anafunga kwamba wachawi wakitaka kufanya mambo yao wasifanikiwe, wanakuwa pale pale, ni special wanakuwa hivyo.
Na shughuli haitofanyika mpaka akaombe ruhusa shekhe mkubwa. Kwa hata kama amezikwa, kuna mtu atapelekwa kule akaombe ruhusa kwamba shughuli hii tunakukabidhini mtu yoyote mwenye tunawakabidhi wenyewe, hata kama yule shekhe amekufa. Mnajua habari hizo? Naam. Nyi darasa yenu mmefunga nini na nini? Ha? Kama kuna mtu ana shari, shari ya vipi na watu wapo msikitini wasoma dini hawa? Eh? Lakini hapa na shari tele ziko, kwa sababu mkusanyiko wenyewe mikusanyiko ya nini? Bid'a. Ndio maana shari lazima hapo mashaitani wanahudhuria. Kuna maulidi ya bilisi yasihudhurie kweli? Eh? Yapo maulidi ambayo bilisi yahudhurie. Ataacha vipi sasa kuhudhuria? Sababu ndio pahala pa kupata shari watu pale, utawachochea, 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 ndio wengine uko wanapandisha wanaanguka. Nyinyi tangu lini nimesoma hadithi mtu akapandisha yuko wapi? Sababu shetani anakimbia. Watu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma umekaa. Kwa hiyo watu tanabba. Muda mwingine mtu si kwamba ni hoja za vitabuni hivyo, basi mtu kamjibu tu na wewe ukamkera pia na yeye kama vile anavyofanya jeuri na yeye. Lakini hayo mambo yapo hivyo. Kwa hiyo tuna haja na sisi kusoma sira, kuandika sira, yale yaliyothibiti katika sira na ya urongo kama hayo yanayotajwa na mengine pia. Haya.